Wakenya wenyewe mnaona vile nchi imekaa. Wakati imefika sasa Raila achukue nchi. Muda umefika. Na kama wana wazungu wanasema wine ikizidi kuwa mzee ndio inazidi kuwa tamu. Inazidi kuwa tamu. Nafikiria wakati ni sasa. Ruto kwa sasa anaona serikali ishamshinda. Kuna mambo mengi hayaendi sawa. Pamoja na Gachagua wake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Wabunge wa bunge wasi la Changamwe na wasalimu wote, mjambo. One, naomba niende moja kwa moja kwa ajenda ya siku ambayo inasema iwapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akianguka kule itaathiri rais ama kiongozi wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi naomba niwaambie hivi, pale ambapo Ruto ametoka hakukimbia mbio peke yake, alikimbia na huyu huyu Raila Amolo Odinga. Na katika siasa usaliti ndio kitu cha kwanza watu hutumia. Iwapo Raila hatafaulu kule, jambo la kwanza katika akili zake ama akili za wafuasi wa Raila Amolo Odinga ni kwamba Ruto atakuwa amemdanganya. Hivyo ndivyo alivyofanywa 2022 wakati alishindwa kufika Canaan pamoja na Azimio la Umoja, katika akili zake ilipandwa dhana kwamba amesalitiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa nini? Wakati ule Uhuru alikuwa na uwezo wa kufanya namna gani? Kupeleka jeshi Bomas ama kumshika Chebukati amumalize na atangaze Raila Amolo Odinga kama rais. Lakini cha kushangaza, kabla washirika wa Uhuru wafike Bomas, kulikuwa na security ya kutosha, na Uhuru mwenyewe hakufahamu security imetoka wapi. Raila akirudi, mbio ni zile zile za mwaka jana, ni zile zile za mwaka juzi. Kura zitapigwa, atasimama ndio, lakini kura zitapigwa na bado Raila hatatangazwa kuwa mshindi, ataelekea mahakamani hivyo hivyo mpaka Supreme Court, na atakayekuwa ametangazwa ni William Samoei Ruto, ataendelea miaka zingine 5.
Joseph Were, bunge la Changamwe, nasema hivi. Iwapo Raila ashawahi kuiva, ni sasa ndio Raila ameiva. Ameiva kabisa sasa Raila. Apite huko aanguke, hiyo ni shauri yao. Hata akipita ata resign baada ya miaka 2 au mwaka mmoja. Manake hapa tunakwenda kumweka Ruto. Raila anakwenda kusimama, Kalonzo anasimama na watu wa Mountain wanaenda kuweka mtu yao. Tunakwenda kuforce runoff kati ya Ruto na Raila. Mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtajibu wenyewe baadaye. Ukuja runoff kati ya Ruto na Raila. Wakenya wenyewe mnaona vile nchi imekaa. Wakati imefika sasa Raila achukue nchi. Muda umefika. Na kama wana wazungu wanasema wine ikizidi kuwa mzee ndio inazidi kuwa tamu. Inazidi kuwa tamu. Nafikiria wakati ni sasa. Ruto kwa sasa anaona serikali ishamshinda. Kuna mambo mengi hayaendi sawa. Pamoja na Gachagua wake. Tuliona Gachagua katika ofisi yake ametoka kwa watu 145 aliyopata wakati wa Ruto, ameenda mpaka watu 638 na karibu wote ni wa kabila yake. Wamepewa vyeo ambavyo hata hakuna. Na waliingia wakisema Kenya haina pesa. So naomba Wakenya, kura yenu wekeni Raila Amolo Oginga Odinga. Plan B yetu ni Kalonzo Musyoka. Lakini ni vile itategemea vile watabehave. Maanake tayari hapa nishaambiwa kura yenu hatutaki, kaa nayo. Tayari lugha kama hiyo inafanya kura zingine ambazo ni swing vote, kwa Amerika wanaita swing vote. Jiji zingine kama Florida wapi huwa zinaitwa swing vote. Yaani wale watu hawajaamua. So mimi baada ya kuambiwa kura yako kaa nayo, nimerudi kwa Raila wangu. Asanteni sana.